Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. Nafikiri tulikomea hapa jana. Naam. Kutiba alaykumul qitalu, umefaradhiwa juu yenu kupigana vita na makafiri. Wa huwa kurhun lakum, lakini huku kupigana vita ni jambo lenye kuchukiwa kwenu, tabia haikubali kwenda vitani, kama tutakapokuja kueleza inshallah. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na hakika mtapenda mtachukia kitu na filhali ni khairi kwenu, kitu hicho ni khairi yenu. Wa asa, na hakika an tuhibbu shay'an, mtapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, na filhali kitu hicho ni shari yenu. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Kutiba alaykum alqital, kumefaradhiwa, man qad furida alaykum alqital, imefaradhiwa juu yenu kupigana. Alqitalu lilkufari, kupigana vita na makafiri. Wa huwa kurhun, na huko kupigana vita makruhun, jambo lenye kuchukiwa, lakum, kwenu nyinyi, tabaan, kitabia, kimaumbile, limashakati, kutokana na tabu zake vita. Anaweza kwenda vita kupigana, pengine asirudi, au akarudi kilema, au akatekwa, au. Wa asa an takrahu shay'a, na hakika mtachukia kitu, wa huwa khairun lakum, lakini kitu hicho na fil hali ni khairi kwenu nyinyi, ni khairi yenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na hakika mtapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, na fil hali kitu hicho ni shari yenu. Limaili nafsi ila shahawati, kwa kupondoka nafsi katika matamanio, kuelekea kwenye matamanio, yani nafsi ikaelekea kwenye matamanio. Almujibati, matamanio yenye kupasisha, yenye kuwajibisha, lihalakiha, kuhiliki kwake ile nafsi ikaangamia. Wanufuriha, na kukimbia kwake ile nafsi, anitaklifati, na taklifu hizi mambo yaliokuwa ya lazima, almujibati, yenye kupasisha nafsi inakimbia. Kwanza nafsi inapondoka kuelekea katika matamanio, matamanio yale inayopelekea nafsi ile kuhiliki ikaangamia. Na pia nafsi ile inakimbia katika mambo iliyokalifishwa, nafsi imekalifishwa ifanye mambo kadhaa na nafsi haitaki. Almujibati, mambo yalo yenye kupasisha katika haya taklifati yaliyolazimishwa mtu kufanya, lisaadati, anampelekea mtu kusuulika kwake akapata ubwana na akafaulu. Basi falaalla lakum, wenda nyinyi, fil qitali, katika kupigana vita, wa in karihtumuhu, hata kwamba nyinyi mmechukia, wa in karihtumuhu, haya hii, hata kwamba nyinyi mkawa mmechukia, khairan, ikawa ni khairi, lianna fihi, kwa sababu katika huko kupigana vita, imma dhafaru wal ghanimatu, ima ni kushinda na kupata ghanima ngawira, au shahadatu wal ajru, au mtu akafa shahidi akapata na ujira ushahidi. Wa fi tarkihi, na katika kuacha kupigana vita, Wa in ahbabtumuhu, japo kwamba nyinyi mmependa, mtu anaona nimesalimika sikwenda vitani, nimetulia. Wa fi tarkihi, na katika kuacha kwenda kupigana vita. Wa in ahbabtumuhu, japo kwamba nyinyi mmependa hilo, sharran, shari, lianna fihi, kwa sababu katika kuacha kwenda kupigana vita, adhullu, kuna kudhalilika, walfaqru, na kupata ufukara, ufakiri. Manake atakuja maadui atawapiga nyinyi, atawateka, atachukua mali zenu, mtadhalilika na mtapata ufakiri. Wa hirmanul ajri, na pia itapatikana kukosekana, maana itakosekana malipo kwa kuacha kwenu kupigana vita. Ndio yale aliyotanguliza katika kupigana vita, imma aldhafaru walghanima, ima ni kupata ushindi na kupata ngawira, ima kupata ushahidi na malipo kesho akhera. Sasa wakitokwenda watu katika vita watayapata haya, watapata udhalilifu na ufakiri na kukosa malipo, hasara ya duniani na hasara ya akhera. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, ma huwa khairul lakum, lile ambalo ni khairi yenu, wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamujui, dhalika hilo, wa antum la ta'lamuna dhalika, na nyinyi hamujui hilo. Kwa hivyo ulipokuwa mjui, fabadiru, basi fanyeni haraka, kimbilieni, ila ma ya'murukum bih, kwa lile ambalo anawaamrisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Wa arsala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu, akatumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa vipote vyake. Kuna vita yani inaitwa ghazawati, ambapo yeye kashiriki Mtume sallam kenda vita, na kuna saraya vipote katumiliza yeye hakwenda. Basi anasema wa arsala an-nabii sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu wa alayhi Abdullah ibn Jahsh faqatalu al-mushrikina wa qatalu ibn al-Hadrami akhira yawmin min Jumada al-akhirati waltabasa alayhim birajab fa'ayyarahum al-kuffaru biistihlalihi fanazala yas'alunaka 'anil shahri al-haram. Kwanza aya hii kutiba alaykum al-qital, anasema ay wa kana fardhuhu, ilikuwa kufaradhiwa kwake hivi vita watu kupigana, baada alhijrati, baada ya kugura Mtume sallam kutoka Maka kwenda Madina, baada an nuhiya Rasulullah sallam fi nifin wa sab'ina ayatin, katika aya karibu 70 Mwenyezi Mungu anamkataza Mtume wake sallam asipigane vita. Wa huwa fardhu aini, na hivi vita ni fardhi ya lazima. Infajaa aladuu, akija katokeza ghafla adui kutaka kuwavamia Waislamu, ni fardhu lain. Akiingia ndani ya mji mathalan, mji wa Kiislamu, basi ni fardhu aini, kila mmoja itabidi lazima awajibike aingie katika mapambano haya. Wa kifaya, na itakuwa ni fardhi ya kutoshelezeana. Wakitoka baadhi wakaenda kupigana, basi watawatosheleza wale wenzao waliobakia. In lam yafja, ikiwa la adui hakutokeza kuja kuvamia, bi an kana fi baladi, yule adui akawa katika mji wake. Wa nahnu talibuna lahu, na sisi tukawa ni wenye kumtaka yule adui. Hapo itakuwa ni fardhu kifaya, watoke watu baadhi yao waende kupigana, si wote, na itakuwa ni fardhi ya lazima. Na vita hivi kupigana navyo kwa makafiri gani? Alkufari alharabiyina, wale wenye kuupiga vita Uislamu na Waislamu. Hawa ndio sisi tumeamrishwa tupigane nao makafiri hao. Wa amma ahlu dhimma, ama wale wenye dhimma, fayahrumu qitalum, haramu kupigana nao. Kuna maadui makafiri dhimma, wale ahlu dhimma wanatoa jizya, toa kodi, wakabaki katika miji ya Kiislamu na wakenda kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, wakawa wanazichunga ngana wao na mambo yao. Uislamu pia nachunga yale mambo yao, pengine kwao halali wanafanya kunywa tembo, sheria itawaambia sawa, lakini wasinywe tembo hadharani. Sasa ahli dhima wakawa wanatoa na kodi. Hawa sisi hatuambii tuwapige, au wale tuliwekeana nao ahadi Kama Mtume sana amewekeana nao ahadi, kuna kipindi wasipigane, au wale ambao waliotaka amani, hawa sisi si halali kupigana nao. Tayib, amesema hapa kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum, yani makruhun, jambo ambalo lenye kuchukizwa kwenu. Kaendelea kusema taban limashaqqatihi, qawluhu taban fahuwa makruhun, ni jambo ambalo lenye kuchukiwa min jihati tabai, kutokana na tabia maumbile ya kibinadamu. Binadamu hataki kwenda kuingia kwenye mashaka kupigana vita, hakuna haja kwenda kupigana bwana, nafsi haitaki. Wala yalzamu min kauni tabi yakrahuhu, wala hailazimu kuwa kule kwa ile tabia kwamba inachukia kwenda kupigana vita, hailazimu nini? Annahu karihu hukmu Allah, annahu karihu hukmu Allah bi, kwamba yeye mwenye kuchukia hukumu ya Mwenyezi Mungu. Nafsi ndio inachukia, ndio tabia, maana yake maumbile. Bali huwa min babi mukhalafati nafsi. Sasa inatakiwa mtu akhalifiane na nafsi yake. Nafsi haitaki, sio? Na Mwenyezi Mungu amrisha wewe ukhalifiane na nafsi yako. Kama alivyosema Imam Busiri, wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka an-nusha fattahimi. Wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima, ikhalifu nafsi na shaytani na uviasi vilivyo. Wa in huma mahadaka, japo vilivyo nafsi na shaytani vimekuwekea wazi nusha, kuona kwamba dhahiri yake kama nafsi inakupa nasaha kweli, bwana usende, una watoto nyumbani wewe, nataka kuangaliwa, nani atatazama watoto? Ukitazama watoto kweli, usiende vitani, mimi na watoto bwana, una majukumu mengi na masuhulia za nafsi. Basi wakhalifu nafsa wa shaitana waasihima, ikhalifu nafsi na shaitani na uviasi vitu vilivyo, ikhalifu nafsi na umkhalifu shaitani. Wa in huma mahadhaka, japo vile hivi vikawa vimekuwekea wazi kabisa nusha wa in huma mahadhaka nusha, na ikiwa hivi vimekuwekea wewe nasaha kwa wazi kwamba unaona dhahiri yake kwamba hii ni nasaha, nafsi inanipa nasaha, sende mimi vitani, basi fatahimi, tuhumu, jua kwamba si kweli, kwa sababu inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi. Nafsi, jinsi ya nafsi sasa, jinsi ya nafsi, asili ya jinsi, maana nafsi yenye kawaida yake inamwamrisha mtu kufanya ubaya. Kwa hivyo wewe uikhalifu nafsi, na adui mkubwa ni hii nafsi yako. Usije ukageuka siku ya Kiyama ukasema unataka kumtafuta shetani. Shetani atakusuta ukamwambia uliniona mimi hata unanizulia kila baya, mimi ndio kwamba nilikushawishi. Shetani atakusuta. Nafsi ndio adui kubwa, ndio adui mkubwa, kama Mtume sana anasema ada adaika allati baina jambaika, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, aliye adui zaidi katika maadui zako ni yule alikuwa baina mbavu zako mbili, nayo ni nafsi, allati baina jambaika. Kwa hivyo nafsi kitabia inakataa. Sasa wewe unataka uikhalifu nafsi. Basi kauluhu wa asa an takrahu shay'an, ataraji fi kalamillahi laysa ala babihi bal huwa litahqiq li'annahu khabaru man ahata bikulli shay'in ilma. Kwa hivyo hii asa ni katika ile afali taraji, harfu taraji, maana hii kwamba inampelekea mtu kwamba natarajia, maana asa huenda, asa hapo hutofasiri huenda kwa kutarajia, nasema hakika, kwa sababu haya maneno ameyasema Mwenyezi Mungu kwamba asa an takrahu shay'an, maana yake hakika nyinyi mnachukia kitu, wa huwa khairun lakum, na fil hali kitu hicho kwenu ni khairi. Na aliyosema ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio habari ambayo ya mtu ambaye amezungukia kila kitu kwa ilmu, na yeye ndio anatambua. Kwa hivyo amewajua viumbe vyake kwamba wanachukia kitu ambacho kitu kile kwa kina manufaa kwao. Ndio akasema wa asa, na hakika an takrahu shay'an, mkachukia kitu nyinyi, wa huwa khairun lakum, na fil hali kitu hicho kawa ni khairi yenu, khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, Na hakika mkachukia mkapenda kitu, huwa sharru lakum, nayo ni shari kwenu. Tayib, alafu akasema mbele pale katika kupigana vita, lianna fihi imma adh-dhafaru wal ghanima au shahadatu wal ajru. Ay liman asha, kwa atakayeishi atapata ushindi na atapata ghanima, na yule ambaye atakayekufa atapata malipo akhera, amekufa shahidi. Na kisha akaendelea mbele kusema na kuacha kupigana vita hupatikana ndani yake udhalilifu, lianna fihi adhullu, kuna kudhalilika. Qawluhu lianna fihi adhullu ay bighalabati aladui alaina, adui akija katushinda tadhalilika. Wa qawluhu alfaqru ay bikauni yaslubu malana, adui akisha kutushinda atachukua mali yetu, atatufanya tuwe mafakiri. Kwanza tutakuwa madhalili, kisha atachukua mali yetu, tutakuwa mafakiri. Wa qawluhu wa hirmani al-ajri, na kwamba tutakosa malipo ya akhera, ay almutarattab ala jihadi, kuna malipo makubwa ambayo yamewekwa kwa mtu mwenye kupigana jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa mudha'afatu alhasanati ila 700 dhifin, jema moja kwa 700 mpaka kwenda nyongeza nyingi kuhusu mambo ya jihadi tutakosa. Na katika jihadi malipo mengine watu wanaandikiwa mpaka siku ya Kiyama, kama ule farasi wako ule, zile hatua zake anazokwenda, malipo yako unaandikiwa mpaka siku ya Kiyama, hata kama vita vishakwisha. Kwa hivyo hawa masahaba na Mtume sallam ridwanullah alaihim wana malipo kwelikweli, yanaendelea mpaka siku ya Kiyama, katika kumzuia farasi ukamweka katika njia ya Mwenyezi Mungu, kumlisha farasi ukamweka kwa ajili huyu, pakitokea vita huyu ni mume kwa ajili ya vita, basi kuna malipo mpaka siku ya Kiyama. Sasa hao washafanya kheri kama hizi ngapi hawa masahaba? Wana malipo yateremka tu malipo kwenye akaunti zao, thawabu ya jihadi. Kwa hivyo na kiwacha tufanye jihadi watakosa malipo kama haya makubwa. Wa ghairu dhalika, na mengine yasio hayo, mimma wa'ada Allahu bihi almujahidin, katika ambayo Mwenyezi Mungu amewapa maagizo na ahadi wenye kupigana jihadi. Kisha akasema chini hapo, arsala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu, katika vile vipote alipeleka kuvituma, kikundi cha kwanza hichi amepeleka waleha, inajua kikundi kama hicho, Abdullah bin Jahsh, kiongozi wake alikuwa Abdullah bin Jahsh. Faqatalu mushrikina, basi wakapigana na washirikina. Waqatalu ibn al-Hadrami, wakamuua huyu ibn al-Hadrami. Akhira yawm min Jumada al-akhira, siku ya mwisho, siku ya mwishoni mwa mwezi wa mfungo 9. Waltabasa alaihim birajab, ikatatiza juu yao hii Rajab. Fa'ayyarahum al-kuffaru bistihlalihi, makafiri wakati aibu na kufanya kuwakemea Waislamu kwamba nyinyi bwana mmefanya kitendo kibaya katika mwezi mtukufu wa Rajab. Na aliposema hapa kwamba Mtume sana kapeleka kipote kile cha mwanzo, anasema arsala an-nabiy hadha bayanu ila sababi hadha bayanu li sababi nuzuli hadhihi al-ayat min huna ila akhir ar-rad, kutoka hapa mpaka aya ya 4 iliyofuatia mbele, hii ya kwanza mpaka mwisho, hii kuanzia kutiba alaykumul qital. Qawluhu awwal sarayahu, awwal sarayahu, yani ay wa kanat tilka saria, ilikuwa katika kipote hicho alichokituma Mtume sallam, idhaka, wakati huu thamaniyatu rijal, kulikuwa kuna watu wanane. Mtume sallam katuma kikundi kina watu wanane. Waqila 12, wengine wanasema walikuwa watu 12. Arsalahum an-nabiyyu limahali yuqalu lahu Nakhla jihata Taif. Mtume sallam alikituma kipote hichi iwe cha watu wanne, iwe wanane, iwe cha watu wanane au watu 12. Aliwatuma kwenda pahala panaitwa Nakhla, upande wa kuelekea Taif. Amewatuma kwa lengo gani? Yatajassasuna ala al-kufari, kwenda kupeleleza habari za makafiri. Wayatuna bi akhbari, waje na habari zao. Fabainama hum fi dhalika almawdi, baina kwa wao wapo katika pahala hapo katika hali kama hiyo, idh marrat bihim iru liquraishi min jihati Taif, ghafla ukawapitia wao msafara wa Makureshi, ngamia unakuwa umechukua vyakula au biashara.
Min jihati Taif, natokea Taif. Wa maaha, pamoja na msafara kama huo wa ngamia, arbaatu rijali, kuna watu wanne tu basi. Faqatala ahla saria, hawa huyu Abdullah bin Jahsh na wenzake kama walikuwa ni wanane kama ni 12, wakapambana na hawa watu wanne. Faqatala ahla sariyati ahad al-arba'a, basi wakamuua mmoja katika wale watu kile kiponde, ni katika wale watu wanne. Hawa watu wa kipoto waliotumwa na Mtume sana, wakaua katika wale watu waliokuja na ule msafara, mmoja katika wale watu wanne kauawa mmoja. Wa asaru ithnaini, wakawateka wawili. Waharaba wahid, mmoja kaponyoka akakimbia. Katika wale watu wanne waliokuja na ule msafara wangamia, mmoja aliuawa, wawili wakatekwa, mmoja akatoroka akaenda mbio. Waghanimu al-ira wa maliha, wakaghanimu wakapata ngawira ile ngamia na kile kilichokuwa ngamia, hakutajwa ngamia ngapi. Wakana dhalika fi akhir yaumi min jumada al-akhirah, ilikuwa siku ya mwisho katika mwezi wa fungo 9, kabla Badri bishahraini, kabla vita vya Badri kwa miezi miwili. Alafu akasema hapa Sheikh Ahmad Sawi rahimahullah, wa'lam, jua anna jumlata sarayahu wa ghazawati 70, jumla vita alioshiriki Mtume sallam na vipote alivyotuma ni 70. Min khamsati rijal wasariyatu, na hii saria kipote inakuwa ni kawaida ni watu wangapi? Wasariyatu min khamsati rijal, hii saria inaitwa kuanzia watu watano ila 400, mpaka kufika watu 500 400 inaitwa saria. Wama fawqa, ikizidi idadi baada hapo inaitwa jeshi. Wama fawqa yuqalu laha jeshun, yuqalu laha jeshun. Thumma sari'u al-mufassir yaqtadi annahu lam yakun qablaha sariya. Kisha kutokana na uwazi aliyoweka hapa Sheikh Jalaluddin Suyuti rahimahullah, anasema hapa Sheikh Ahmad Sawi inahukumia au inapelekea kama kwamba hapakuwa kabla ya saria hii kwamba kuna kipote mwanzo kimepelekwa. Walladhi dhakarahu fil mawahib, na ambayo ametajwa ndani ya kitabu cha Mawahib, aliyotaja huyo mtunzi wa Mawahib, anna awwala sariyati, kwamba saria ya mwanzo, kipote cha mwanzo, kanat fi Ramadhan, kilikuwa katika mwezi wa Ramadhan, sabia shahri min hijratihi alayhi salatu wasalam, mwezi wa saba tokea kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kagura mwezi gani? Basi kutokea pale msemekana kagura kuanzia kwenye mfungo 6 kaanza safari yake pale. Tayib, wengine wanasema Muharram. Basi min hijrati alayhi salatu wasallam. Wathania, kisha ndio kipote cha kwanza kimetumwa hapo. Wathania, kipote cha pili fi Shawwal, mfungo mosi. Wathalitha, kipote cha tatu fi Safari, katika mwezi wa mfungo 5. Wa hadhihi, na kipote hichi tulichokizungumza kilotumwa na Mtume sallam kinaongozwa na Abdullah bin Jahsh, hiya rabia, ni kipote cha 4. Wa ghaza kabla tilka saria, na ikawa amepigana huyu vita kabla vipote hivyo, kabla tilka sariyati thalath, kabla vipote vitatu, ghazawati wa ghaza kabla tilka sariyati thalatha ghazawati. Mtume sallam amepigana kabla ni vipote hivi vitatu hivi, amepigana vita hapo kati, illa isipokuwa ayujaba, hujibiwa alilmufassiri, na maneno yake huyu Jalaluddin Suyuti rahimahullah, bi anna almurada bi awwal sarayahu, kwamba yeye kasema hapa ndani nani Jalaluddin Suyuti anasema wa arsala an-nabi sallallahu alayhi wasallam awwala sarayahu. Sasa maneno haya hujibiwa vipi? Hujibiwa bi anna awwala sarayahu allati hasala minha alqatl, ambapo vipote ambacho ndani yake imepatikana kuua, wal ghanima, na kupatikana ghanima, ndio hiyo ambayo waalaiha Abdullah, ndio hiyo ambayo ilikuwa katumwa Abdullah lilkufari, kwa piga makafiri, ndio hiyo aliyotaja Jalaluddin Suyuti. Hii ndio itakuwa ya kwanza, lakini kabla yake kulikuwa kuna vipato vimetumilizwa kama ilivyotajwa vitatu, kisha ni kipote cha 4, na pia palipigana vita hapo mwanzo. Tayeb, wa amma ma qabla falam yaqa fiha qatl wala ghanima, ama vipote viliopelekwa kabla ni vile vitatu, hichi ni cha 4, vile vitatu hapapatikana kupigana wala hajapatikana ghanima. Naam, basi wa arsala an-nabii sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu, alipeleka alitumiliza Mtume sallam mwanzo wa kipote chake katika vipote aliyotuma. Wa alaiha, anajua kipote kama hicho Abdullah bin Jahsh, kiongozi wake ni Abdullah bin Jahsh radhiallahu anhu. Faqatalu al-mushrikina, akawapiga vita, wapigana na vita na hao washirikina.
Wakatalu ibn al-Hadrami, wakamuua ibn al-Hadrami akhira yaumi min Jumada al-akhira, siku ya mwisho ya mfungo 9. Waltabasa alaihim, basi kawatatiza juu yao bi Rajab, mwezi wa Rajab. Faayarahum al-kuffaru biistihlalihi, wakawatia kombo, kuwatia aibu na kuwakemea makafiri. Hawa ndio waliowatia aibu hawa Waislamu kwa kwamba mmehalalisha nyinyi kuua ndani ya mwezi mtukufu, kwamba wameua ndani ya Rajab, kumbe wao wamefanya matukio haya mwishoni, siku ya mwisho mwezi wa mfungo 9. Baada ya mfungo 9 Jumada Thania inaingia Rajab. Basi fanazala, ikashuka aya hii. Na huyu Abdullah bin Jahshi alikuwa ndio amir, wa huwa ibnu ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kilichowatatiza kuona kwamba kumeingia Rajab, haithu raau alhilala, zama walipoona mwezi wao, kabira, ni mkubwa, faltabasa alaihim hal huwa ibnu lailatin au lailataini, sema huu mwezi huu ni mtoto wa ndio mtoto wa usiku mmoja au mtoto wa usiku miwili ushapita, mfahamu eh? Lakini wao wameua siku ya mwisho, kisha usiku wake ingia mwezi, sio ule mwezi ndio uliowatatiza. Huu mwezi huu ni wa juzi umeandama leo hii, yani jioni ya leo kabla kuingia magharibi leo wakauona mwezi, yani tuseme leo Alhamisi ndio siku ya mwisho ya Jumada Thania. Ilipoingia usiku kwa mkia Ijumaa wakauona mwezi. Sasa wakajiuliza, sisi na wao wameua nini? Wameua leo jioni kabla kuingia magharibi, jioni leo kabla magharibi. Sasa wakajiuliza, huu mwezi huu umeandama jana, sisi tumefanya tukio ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab leo mwezi mosi, na sasa huu mwezi tunaona kama sasa ni mwezi wa siku ya pili. Hilo ndio kililowatatiza wao. Sasa alafu na hawa makafiri wakawa wamewakemea wao. Basi fanazala, ikashuka aya hii, yasalunaka ani shahri alharam almuharram, watakuuliza wewe na mwezi huu almuharram, katika mwezi mtukufu ambao almuharram huu ulioharamishwa, qitalin fihi, kupigana ndani ya mwezi huu. Makafiri wao wamewatia kwamba haithu qala alkufari lilmuslimin, makafiri waliwaambia Waislamu, antum qad istahlaltum alqitala fi alashhur alhurum, nyinyi mmehalalisha kupigana vita katika miezi mitukufu. Baada ya kuwa ishatokea ile tukio, na tukio limetokea siku ya mwisho ya mwezi wa mfungo 9. Ndio sasa alafu wakasema yasalunaka, ai sualu ihtirad, swala yenyewe kama la kutaka la kusikia kutaka kupinga la mabishano manake. Basi yasalunaka, basi watakuuliza wewe ani shahri alharami, na mwezi mtukufu almuharram ulioharamishwa, qitalin fihi, kupigana ndani ya mwezi huo. Anasema hii badalu ishtimalin, qawluhu badalu ishtimali ay min ash-shahri idh huwa mustamilun ala alqitali liwuquihi fihi. Kwa sababu hii kusema badalu ishtimali hii qitali fihi ni kwa sababu inatokana na mwezi ambao huo mwezi umekusanya kule kupigana vita kwa kutuka ndani ya ule mwezi, ndio kitu badalu ishtimali. Kuna badali ziko katika mambo ya nahwa. Qul, basi sema qitalun, yani qul lahum, sema kuambia wao, qitalun fihi, kupigana vita ndani ya mwezi mtukufu, kabirun, maana yake adhimun, adhimu wizran, madhambi yake ni makubwa. Adhimu wizran, madhambi yake ni makubwa. Hii ni mubtada na khabar, mubtada wa khabar. Hii qul lahum qitalun fihi kabirun, kupigana ndani ya mwezi huo ni madhambi makubwa. Wasadun, na kuzuia, an sabilillahi, kuwazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika dini yake. Wa kufrun bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wal masjidil harami, manake wasaddu anil masjidil haram, na kuzuia watu wasiingie kwenye msikiti mtukufu, yani asiingie Makka watu. Wa ikhraju ahli, na kuwatoa watu ndani ya haram, ndani ya Makka. Na hao Mtume sallam na masahaba zake na waumini. Akbaru, hayo ni madhambi yake ni makubwa zaidi inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, kuliko kwa kupigana vita katika miezi mitukufu.
Walfitnatu, na shirki hiyo mnayofanya nyinyi, akbaru min alqatli, nayo ni dhambi zake kubwa kuliko kuua. Wala yazaluna, hawatoacha kuwa au hawawachi kuwa hao makafiri. Yuqatilunakum, wanapigana vita na nyinyi, hatta yaruddukum, mpaka manake ili wapate kuwarudisha nyinyi, ili wapate kuwarudisha nyinyi andinikum, kutoka katika dini yenu mwende katika ukafiri. In istata'u, wakiweza kufanya hivyo, hawatuacha kupigana vita na nyinyi basi. Waman yartadid minkum, na yoyote atakayetoka katika nyinyi andini, akaiwacha dini ya Kiislamu, fayamut, basi akaja akafa, wa huwa kafiru, na filhali ni kafiri, naudhu billahi min dhalik, faulaika, basi hawe habitat a'malum, zimepomoka amali zao, zimebatilika amali zao, amali njema, fi dunia wal akhirah, duniani na akhira. Wa ulaika, na hawe ashabu nari, ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao katika hiyo, katika huo moto watakuwa wenye kukaa milele. Yasalunaka, watakuuliza wewe. Wasaddun an sabilillahi, wasaddun anasema hii mubtada ni mubtada, na maana manu linnasi, na kuzuia watu an sabilillahi, kutokana na njia Mwenyezi Mungu, yani kidini, watu kuwazuia wasiingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wa kufrun bihi, na kumkufuru, ay billahi, kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wasaddun anil masjidil haram, yaliyo tafsiri, na kuzuia watu wasiingie ay Makka, wasiingie Makka. Wa ikhraju ahlihi, na kuwatoa watu katika mji wa Makka. Minhu, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu wake katika mji wa Makka. Wahum, na hao watu waliotolewa nani? Annabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam, walmu'minuna, na waumini. Wa khabaru almubtada'i, na habari ya mubtada, na mubtada ni ile saddun, wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi min wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu, habari yake nini? Akbaru. Yote hayo kuwazuia watu katika njia zote hizo ni madhambi yake adhamu wizran, madhambi yake ni makubwa mno inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, min alqitali fi, kuliko kupigana vita ndani ya hizo siku zilizokuwa tukufu katika mwezi mtukufu. Je, mnauliza baada ya kupigana vita katika mwezi mtukufu, kumbe mna makubwa zaidi mnayafanya, nayo ni haya kuwazuia watu wasiingie ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu, kumkufuru Mwenyezi Mungu, kuwazuia watu wasiingie ndani ya mji wa Maka, na kuwatoa watu ndani ya mji wa Maka, wamemtoa Mtume sallam na watu na maswahaba zake. Yote hayo ni madhambi makubwa, anasema Mwenyezi Mungu, kuliko kupigana ndani ya mwezi mtukufu. Walfitnatu, na fitna, ay ashirku minkum, shirki ile mnaifanya nyinyi inatokana na nyinyi, akbaru min alqatl, pia ni kubwa kuliko kuua, kupigana, maana lakum, kwa nyinyi, fi, ndani ya mwezi mtukufu. Wala yazalun, naam, hawatuacha kuwa, ay alkufaru, makafiri hawatuacha kuwa, yuqatilunakum, wanapigana vita na nyinyi, ayuha almu'minuna, enyi waumini nyinyi, hatta yaruddukum, kai yaruddukum, ili wapate kuwarudisha nyinyi, andinikum, na dini yenu, ila alkufri, mwache dini ya Kiislamu mrudi kwenye ukafiri. In istata'u, wakiweza wao hivyo, hawaachi basi kupigana nyinyi, kila siku watatafuta uchokozi. Ndio hayo wanayofanya Mayahudi. Mayahudi wamo katika mipango hiyo, unaona labda wanacheza cheza tu, wako kwenye mipango hiyo kutaka kuwarudisha watu wote waache Uislamu waende katika dini ya ukafiri. Waman yartadid minkum, na yoyote atakayerejea akawacha an dinihi, katika nyinyi, waman yartadid minkum, na yoyote katika nyinyi atakayewacha an dinihi, akatoka katika dini yake karudi kwenye ukafiri, fayamut, Mwenyezi Mungu anasema basi na akafa, wa huwa kafiru, na finani ni kafiri mtu huyo. Faulaika, basi hawe habitat batalat a'maluhum, amali zao zimebatilika. Mtu kama kahiji, katoa zaka, ameswali kipindi chote kilichokuwa yeye ni Muislamu, Akitoka ndani ya Uislamu kisha akaja kafa hali kwa kafiri, habitat a'maluhum, yani batalat a'maluhum, amali zao zimebatilika. As-saliha, amali zilizokuwa njema, amali nzuri, fi dunya, katika dunia, wal akhirati, na akhira, fala itidada biha, hakuna kuhesabiwa amali kama hizo, wala thawaba alaiha, wala hawana thawabu. Wataqyidu bil mauti alayhi, na kule kufungamanishwa na kufa juu yake, yufidu, inatoa faida annahu, kwa yeye hakika yeye, lau rajaa ila alislam, lau amerejea kwenye Uislamu, lam yabtul amalu, amali yake haikubatilika. Lau amerejea katika Uislamu amali yake haikubatilika. Fayuthabu alayhi, atapewa thawabu juu yake, wala yuiduhu, wala hatarudisha katika aliyofanya, kal haji, kama hija. Amehiji hijatul Islam, ile hija ambayo ni lazima mtu ahiji, na yeye amertadi na bila mithali, kisha amerudi, ataambiwa sasa tunaenda kahiji tena? Hapana. Mathalan, kwa mfano tu, wa alayhi Shafi, na hii ndio kauli aliyokwenda nayo Imam Shafi. Tayib, basi amesema batalat a'maluhum as-salihah, amali zao zilikuwa nzuri. Ai wa amma sayyi'atu, ama amali mbaya, fabaqiyatun yu'adhabuna alaiha, kafanya mema na maovu, na yeye amertadi na amekufa hali ya kuwa ni kafiri, amali zake njema zote zimebatilika. Je, amali mbaya zimebatilika? Zile zipo, ataadhibiwa. Na hili kosa la kurtadi ni kosa kubwa, waliyadhu billahi min dhalika, ataadhibiwa kwa kosa la kurtadi. Naam, Imam Shafi akasema wala fala tidada biha, hakuna kuhesabiwa kwa amali yake hizo akhira, wala thawaba alaiha, wala kuna thawabu. Fataqyidu bil maut alayhi yufidu annahu law raja ila alislam lam yabtul amaluhu, na kufungamanishwa kwamba akifa inafahamisha hii, inatoa faida kwamba lau rajaa, kabla ya kufa akarejea ndani ya Uislamu, lam yabtul amalu, amali yake kubatilika, fayuthabu alayha, atapewa thawabu juu amali zake atakazozifanya, wala yuiduhu, lakini haturudia zile amali zake nyuma kule, kalhaji, kama hija mathalan, kwa mfano. Wa alayhi Shafi, na hii ndio kauli ya Imam Shafi. Na qawluhu wa alayhi Shafi hadha dhaifu, hii lakini dhaifu. Walmu'tamad, yenye kutegemewa, indahu, kwake yeye Imam Shafi radhiyallahu anhu, annahu yarji'u lahu amalu, amali yake itarejea kwake, lakini mujarradan ani thawab, lakini hazina thawabu. Kaswali kipindi cha miaka 20, kenda hija, kafunga kipindi cha miaka 20, amali zake ziko pale kwamba alifanya amali, lakini hazina thawabu amali zake, mujarrad ani thawabu, hazina thawabu. Wa alayhi Shafi'i, na hii ndio kwake Imam Shafi kenda hivi, wala awalan kwake, wa alayhi Shafi'i au la, au tukisema kwamba hairudi, kwamba nimeruka mimi ni nimeruka nafikiri mujarrad thawabu. Amma inda Malik, nimeruka mimi, hadha dhaifu, walmu'tamadu indahu annahu yarji'u lahu amalu mujarrad ani thawab, kwamba inarejea ile amali yake lakini bila thawabu. Wa amma inda Malik wa Abi Hanifa, ama kwa Imam Malik na Imam Abu Hanifa rahimahumullah, fahuwa kal kafiri al-asli, huyu kama kafiri asli, idha aslama, anaposlimu, fala yarji'u lahu shay'un min amalihi. Mtu alortadi kwa Imam Shafi, mtu kartadi kisha akarudi kwenye Uislamu, tumesema akirtadi kama aya ilivyo, amali yake imebatilika, amali zake nzuri. Sasa akirudi katika Uislamu kwa Imam Shafi atarudi yeye na amali zake, lakini bila thawabu, bila thawabu kwa Imam Shafi. Kwa Imam Malik anasema anakuwa kama kafiri asli na Imam Abu Hanifa, maanake idha aslama, akislimu, fala yarji'u lahu shay'un min amali, hatarejea na amali zake zote, kama ndo mpya sasa hivi kaingia na Uislamu, ingawa anakosa lazima alete toba na istighfari kubwa. Na wala yu'maru bil qada'i, na hatuambiwa basi lipa kipindi chote hichi wewe umertadi. Kile kipindi alichokuwa amefanya amali kwamba zimebatilika, akaambiwa alipe, haambiwi. Ama kipindi alichortadi ataambiwa alipe. Kama alikuwa na mali za zaka ataambiwa toa. Kartadi Muharram hii mpaka Muharram mwakani, mwaka mzima mathalan, basi kipindi hichi kama kulipita zaka, Swala, sijui kuna amali nyingine alikuwa nazo zinatakiwa wajibu mtu kuzitekeleza, ni lazima hizo zilipe ikiwa amertadi kwa dhehebu la Imam Shafi. Lakini zile za nyuma kabla kurtadi kwake zimebatilika, je, zile hazilipe? Zile hazilipi zile. Ndio maneno haya lakini Imam Malik anasema fala yarji'u lahu shay'un min amali wala yu'maru bil qada'i, wala hatuamrishwa alipe yote. Nini? Targhiban lahu fil islam, kwa sababu ya kumraghibisha yeye katika Uislamu. Illa ma aslama fi waqti, ila kila alichosilimu katika wakati kama ule. Fayafalu, atafanya. Kasilimu sasa na Ramadhani, ataambiwa lipa Ramadhani hii Ramadhani, lipa funga, na kama kuna siku zimekupita utazilipa. Mfano wa thamaratul khilafi, na matunda ya hii khilafu iliyoingia kati katika maimamu hawa, tadhharu fi sahabiyi, inadhihiri katika huyu kuna sahaba alirtadi, irtada amertadi, thumma ada lilislam, kisha karudi katika Uislamu. Walam tathbut ru'yatuhu linabii sallallahu alaihi wasallam baada dhalika, na haikuthibiti kwamba tena baada ya kurtadi kisha aliporudi ndani ya Uislamu kwamba kamuona tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi huyu atakuwa ni sahaba si sahaba? Bas walam tathbutu ru'yatuhu linabii sallallahu alaihi wasallam baada dhalika, haikuthibiti kwamba kuona kwake kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurejea katika Uislamu. Hal tarji'u lahu suhbatu mujarradatun an thawabi wa alayhi Shafi'i au la wa alayhi Malik wa Abu Hanifa. Je, akirejea huyu utarudi ule usahaba wake kwamba yeye ana sifa ile kwamba ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya thawabu, lakini wa alayhi Shafi, na hii ndio kauli ya Imam Shafi. Lao kuna sahaba amertadi na wapo walitokea mertadi, waliporudi Mtume salama ameshakufa, kama wale waliortadi wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq. Ikiwa amerudi, vipi hukumu yake? Ataambua ni sahaba vile vile, kwa kauli ya Imam Shafi anahesabiwa ni sahaba, na kwamba lakini bila thawabu, usahaba wake upo usuba kwamba ataitwa huyu ni sahaba, lakini zile thawabu za usahaba amezikosa. Haya ndio maelezo hapa ndani. Lakini au la, au akirudi hana tena usahaba wala hana yale malipo. Hapa anasema wa alayhi Malik wa Abu Hanifa. Imamu Malik na Abu Hanifa anasema akirudi si sahaba tena. Hii kidogo ni nzito. Wa amma zawjatuhu, ama mkewe Muislamu amertad, naudhu billahi min dhalika, fatabinu minhu, atakuwa amebainika, maana amepambanuka naye yule mumewe. Watarjiu lahu bil islam, atarejea ikiwa yeye karudi na Uislamu. Min ghairi aqlin inda Shafi, pasina aqli kwa Imamu Shafi. Wa inda Malik wa Abi Hanifa la tarjiu illa bil aqdi, hatorejea ila kwa hukumu ifungue akdi mpya. Alhasil, katika dhehebu la Imam Shafi, mtu akirtadi awe mwanamume awe mwanamke, na hawa walikuwa ndani ya ndoa, ndoa yao haitopambanuka mpaka upite muda wa ida. Kama ule mwanamke alikuwa wa kukaa kwa kuru, zipite tahara tatu. Ikipita tahara tatu, mathalan aliyertadi ni mwanamume mume, zikapita kuruu tatu zile, muda ule itabainika kwamba sasa hii ndoa imefisahika, hawana tena ndoa. Muda ule wa ida wa thalathata quru hakupita, yule bwana mara karudi ndani ya Uislamu, itabainika bado huyu ni mkewe. Tumefahamiana eh? Ukipita muda itakuwa shapambanukana, sasa hakuna ndoa, ndoa imefisahika katika dhehebu la Imam Shafi. Akitaka kumrejea itabidi baada ya kuwa umepita ule muda wa ida, itabidi amuoe upya kwa mahari mapya na wali na mashahidi. Na ikiwa karudi ndani ya Uislamu muda hujamalizika ule wa ida, si kama mwanamke ataambiwa kaida, haambiwa kaida. Ukipita tu ule muda akaja hujapita karudi katikati, atambua mrejee mkeo, na yeye karudi ndani ya Uislamu, atambua mrejee, ule mke atarudi manake, wala sio kama atoe kauli kwamba nimemrejea mke wangu, itakuwa kisharudi ule mkewe mwenyewe pale, wamerudi ndani ya ndoa. Ile tendo la kurudi ndani ya Uislamu na kwamba yeye bado yuko na mkewe. Akirudi ndani ya Uislamu muda ule wa ida umepita, atakuwa si mkewe tena, ndoa imefisahika. Sasa katika dhehebu la Imamu Malik na Abu Hanifa wanasema hukmu murtadi inda Malik, hapa wanasema wa inda Malik wa Abi Hanifa la tarjiu illa bil aqdi, harudi kumrejea mkewe hata ila kwa akdi mpya, hata kama muda ida hukumalizika.
Atamuoa kwa ndoa mpya yule ambaye alikuwa ni mkewe. Alafu asema hukumu murtadi inda Malik, na hukumu ya huyo aliyertadi kwa Imam Malik, annahu istatabu thalathat ayyam, atatakiwa atubie kwa muda siku tatu. Siku tatu katubia fahuwa, hakutubia ndo hapo wao. Kwa hiyo sisi atashikwa tu dhehebu la Imam Shafi, tubia katubia fahuwa, hajatubia atakatwa kichwa na hukumu yake hukumu ya kafiri. Kuoshwa, kukafiniwa, kusaliwa, kwenda kuzikwa si wajibu, bali anaweza kuchukuliwa hata mwili wake akatupiwa mbwa akala. Hatari kubwa mtu akirtadi, naudhu billahi min dhalik. Fa in taba, kwa Imam Malik akitubu, wa illa haikaja tubia baada ya siku tatu, kutila baada ya ghurubi thalith, atauawa baada ya jua kuzama siku ya tatu. Tayib, wa ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hawa we ndio watu wa motoni, na wao hum, na wao fiha katika moto, khalidun, wenye kukaa milele. Walamma dhanna sariyatu annahum insalimu min alithmi, na zama walipodhania kile kipote kwamba wao wakisalimika na dhambi, fala yahsulum lahum ajrun, kwamba haitopatikana kwao malipo. Nazala innal ladhina amanu, kashuka aya hiyo. Tutakomea hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.